Asanteni sana. Kwa majina ni Ken Nywele Sauce. Mimi ndio Prime Minister Bunge la Mwananchi Kenya mzima and abroad, si Kenya peke yake. Kwa hivyo mimi nikiingilia hii mada, umejua hii Kenya tumedanganywa vitu mingi mpaka tumezoea uongo. Ruto anatuambia ati Mukuru kwa Reuben nakaa kama Europe. Although mimi siwezi kataa, sijui kama Europe inakaa kama Mukuru kwa Reuben. Sijawahi enda Europe. Kwa hivyo hata kama inakaa kama nini kama Mukuru kwa Reuben, kumbe hao wazungu ni sura tu inatudanganyanga, kumbe wao pia wanakaa mahali pabaya kama Mukuru kwa Reuben. Kitu ingine, saa hii Nuru Okanga anatuambia ati kuna Wakalenjin sijui wanaendesha sijui crane sijui nini. Ati wanasema ati watakuja kuongea Jacaranda, ati Ruto anawatesa wanalipwa vibaya. Hao watu hata inafaa wauliwe huko na mawe. Hao watu ndio walituletea hii shida yote. Hao watu ndio walipigia William Samoei Ruto. Umejua Wakenya ni kama warthog. Wakenya ni kama warthog. Warthog unamchapa hapa hivi, akifika pale anarudi kama anacheka, meno inafika huku, amesahau kama amepigwa. Kwa hivyo especially kwa Kikuyu na Wakalenjin, hao watu ni warthog. Hao watu sahii watahangaika hivi kufikia 2027, hao watu tena ndio watasema Raila ni Mogoroki, hao watu tena ndio watapigia William Samoei Ruto kura. Kwa hivyo mimi nasema William Samoei Ruto, enda Mount Kenya, enda Rift Valley, beba wa nini? Beba kabila yako, beba Wakikuyu na lori, leta Mukuru kwa Reuben, wajenge huko. Wajenge huko, mawe waue huko, hata wasilipe. Lipa 200 kwa sababu hao ndio walikupigia kura. Na umejua William Samoei Ruto venye walitupigia, tulimpigia kura mara ya kwanza akatulipa ile Hustler Fund, si alikuwa anatulipa? Sasa sisi tulilipwa, hatukupiga kura. Wewe ulipiga kura, unalipwa na mawe. Kila mtu akule kwa nyumba ya mama yake. Sisi hatukupiga kura, lakini tulilipwa mia ngapi? Wewe ulipiga kura na hujalipwa, umebebwa kutoka sijui wapi, unabeba mawe alafu nalia ati nalipwa 200. Hiyo meno yako tutapiga ukanyage hapa Jacaranda. Nikimalizia, hapa Kenya tuko na ujinga mwingi sana. Unapata hapa Kenya ati Ruto sahi, wakati Martha Koome alikuwa anamwambia ati sasa wewe ndio umewin sijui nini nini, alikuwa anasema si uchawi ni maombi. Sahi sasa Majaji wakirudi huku anasema hao majaji sijui wamehongwa sijui na nini na nini.
Ni uchawi.
Nataka niambie William Samoei Ruto, usikuwe president peke yake. Wewe fanya reshuffling, toa nini Musalia Mudavadi, mpe akuwe hapo kwa CJ. Toa Martha Koome akuwe kwa hii kiti ya Musalia Mudavadi, kwa sababu unazitaka zote. Na pia kama unaweza pasuka kama nini fisi, beba hizo viti zote, kuwa CJ at the same time kuwa president. Sisi hatuna mambo, sisi sahi hatuna mambo. Wenye walikupigia kura ndio wenye sahi wanalia ati wanaendesha crane. Crane pia ni kinaweza pandia gari kutoka Ushago anakuja kuendesha Nairobi. Crane kitu haikimbii, kitu inaendesha inakufanya tu hivi. Wajaluo wanaendesha gari kubwa kubwa bwana. Wacha wa Kalenjin na Wakikuyu wakuja waendeshe crane. Nikimalizia, hapa Kenya wanachukua watu wazuri wenye hawana kazi wanapeleka sijui Dubai sijui wapi wapi, na kuna wajinga wenye waliua watu wenye walifanya nini wako jela wakina Mackenzie. Badala William Samoei Ruto aende jela, achukue wenye wako jela apeleke Dubai wafanye kazi, watu wa Kenya wapate pesa. Anafungia wakina Mackenzie hapa jela. Wakina Mackenzie wakiwa hapa jela, sisi ndio tena tunaenda hasara, kwa sababu tena tax yetu ninalea wakina Mackenzie. Beba wakina Mackenzie peleka Dubai, ndio hiyo pesa yenye tunawapea huko ya chakula itusaidie hapa Wakenya. Na kama hujui nitakuadvise jinga nyinyi.